نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. أشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika kwa ajili ya kutekeleza ibada salati aljumaa. Tumwambia tumuomba tutakabalie ibada kama hii na ibada zingine zote, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ahibati fillah, anapokea al-Imam Ahmad katika musnad yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatiyanna ala nnasi zamanun la yanfa'u fihi illa ad-dinaru wad-dirham. As-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa, Mtume ambaye kwamba ni mkweli asiyezungumza kwa hawa yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuambia la yatiyanna 'ala nnasi zaman, watu watajiliwa na zama, la yanfa'u fihi, hakutofaa katika zama hizo, illa dinaru wa dirham, isipokuwa dinari na dirham. Dinari ni dhahabu na dirham ni fedha, ndio umla, pesa ambayo kwamba ilikuwa ikitumika kwa miaka mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia akhiru zaman, zama za mwisho, atueleza kutafika wakati hakuna kitakachofaa isipokuwa dinari na dirham. Nimeanza na hadithi kama hii kwa sababu tunataka kuzungumzia katika hutuba ya leo jambo ambalo kwamba limeshughulisha akili ya wengi katika miaka hii ya mwisho, na wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusu hukumu yake katika sharia. Jambo lenyewe si lingine isipokuwa ni cryptocurrency, al-umulat ama al-umlat ar-raqamia ama al-umlat al-mushaffara. Hata ukirudi katika mitandao, neno ambalo kwamba laongoza katika kusachiwa ni Bitcoin, ambayo kwamba ndio umla ya kwanza ama pesa ya kwanza katika pesa hizo ambazo kwamba zinaenea sasa zinazojulikana kama cryptocurrency. Ya kwanza kabisa iliyofanywa ilikuwa ni hiyo Bitcoin. Inapofikia kuwa wengi wanaosearch na search Bitcoin, inaonyesha kuwa imeshughulisha watu kiasi kikubwa. Cryptocurrency ni nini? Nini tarehe ya umla? Nini hatari ya kitu kama hichi? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibashiria nini maukifu ya sharia katika Masala kama haya. Bitcoin ndo maarufu kama tulivyosema, lakini zenyewe zipo nyingi na mpaka hivi sasa zimeanza 209, lakini mpaka sasa ziko zaidi ya 8,000 na kila siku kunavumbuliwa, mpaka watoto wadogo wanatengeza. Kuna mtoto anaitwa Yusuf Al-Tukhi mwenye asili ya Kilebanoni, ana miaka 16 na yeye ana cryptocurrency yake anaita Y-coin. Kila mmoja madamu wafahamu katika programming na nini, waweza kuanzisha yako. Zipo nyingi zaidi ya 8,000. Lengo la walioanzisha pesa kama hii, na ni pesa ambayo kwamba ni ya kinambari, inapatikana katika internet, si kitu ambacho kwamba ni malmus physically, hakipo. Walioanzisha wanasema ni kwa sababu ya kufanya wepesi katika muamala. Nataka kununua na wewe ndo mwenye kuuza, tuamiliane moja kwa moja, kusiwe na mtu wa katikati. Pia tupia muamala wa nid kwa nid, badili ya tupitie kwenye central banks ama kwenye mabenki, mambo yawe marefu mpaka utafute sijui declaration sijui mpaka usubiri siku ngapi cheki machua mpaka hatutaki yote haya. Na badala ya kufaidisha mabenki kuwapa pesa nyingi kwa transactions, kitu kidogo tu utalipishwa, haya twende, wengine bure haswa. Kwa hivyo lengo ilikuwa ni kusahilisha muamala kati ya mwenye kuuza na mwenye kununua. Aloanzisha wa kwanza ambaye kwamba ndo ameanzisha Bitcoin ni bwana anayejiita na hajulikani, Satoshi Nakamoto. Jina limekaa Kijapani lakini hajulikani mwenyewe, hajajidhihirisha mpaka leo. 209 ndo ameanzisha kwa nambari milioni 200 ama milioni 21. Amefanya umla coin ngapi? Milioni 21 za kinambari, eh? Hakuna kitu physical. Za kinambari zipo kwenye mitandao, ambaye kwamba anaweza kutatua. Hiyo ni amalia hisabia muaqada, yani ni kazi kubwa ambayo kwamba inahitaji ujuzi katika mahesabu na katika uwe hodari katika programming na IT ndio uweze kutatua. So anayefanya hivyo wanaita ta'din, mining. Anaweza kumine akaweza kufungua lile fundo la zile nambari, tayari amepata Bitcoin. Na kila mmoja anafanya katika huu ulimwengu kwa yule ambaye kwamba anaweza. Tumesema ameanzisha 2009 kama ya kwanza. Baadaye watu walipoona sasa zina pesa na zatia pesa, kila mmoja akawa anaanzisha yake. Sasa zimefika 8,000 na hatujui tena huko mbele zitafika malaki ama mamilioni, ikiwa kila mmoja atakuwa ni mwenye kuanzisha yake. Lengo lake ni muamala wa mtu na mtu kama tulivyoashiria. Naam, muamala kama huu anayetaka kufanywa kwa yule ambaye kwamba ana account yake, ataka kumtumia mwingine, anachukua account ya yule mwingine, anafanya transaction, inapita kwanza katika kitu kinaitwa blockchain system kali sana, inagundua ule muamala, je, Bitcoin hii ni halali ama ni feki? Ikiwa ni halali inatuma. Nini athari ya muamala kama huu katika jamii ambazo kwamba tuishi ndani yake, na watu wamelipokea vipi? Watu wamegawanyika makundi manne. Kuna yule ambaye kwamba anaogopa kupitwa na train, kwa hivyo ananunua, anaona inapanda bei, nisije baadaye nikajutia train ishanipita, wacha ninunue kuanzia sasa, baadaye ikipanda bei sana nitauza. Kuna yule ambaye kwamba yuko ndani ya train tayari, lakini anaogopa hii train sije ikaanguka kwenye shimo, hii bei sije ikashuka ikarudi chini kabisa nikakasirika, anauza. Kuna yule ambaye kwamba yuko nje kabisa, anaogopa kutia mkono kizani. Na kuna yule ambaye kwamba anasubiri alhukmu shar'i, hukumu ya kisheria, ni halali ama ni haramu, ajue kwanza. Ikiwa ni halali Ajue nitatia mkono kizani ama siti. Kwa hivyo watu wamegawanyika kati ya hofu na tamaa. Mwingine ana hofu kuamiliana nayo isije ikaanguka, mwingine ana tamaa, ana tamaa inapanda, sitaki kupitwa. Na hili kutokamana na mapenzi yetu sisi kama wanadamu kwa mali, wayuhibbuna almala hubban jamma, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim. Wanadamu wanapenda mali mapenzi makubwa na mingi sana, ataka wingi. Alhaakum takathur, anasema Mwenyezi Mungu, kumewashughulisheni nyinyi kutaka wingi. Na Mtume anasema lau kana libni adama wadiyani min dhahab, lau mwanadamu angekuwa na milima miwili ya dhahabu, la saala Allah thalithahuma, hatosheki, angemwomba Mwenyezi Mungu watatu, miwili haimtoshi. Kwa hiyo mwanadamu ataka wingi, mwanadamu ataka wingi, na inapokuwa ataka wingi kwa njia ya kawaida, vipi wingi ule ukiwa ni kwa kutotoa jasho na kwa njia nyepesi na kwa haraka, hachukui muda mwingi, tayari ashakuwa na pesa nyingi. Kwa hivyo imewafanya watu wamekuwa kati ya khauf na tamaa. Khauf wamekuwa nayo kwa sababu ya riziki ambazo kwamba zipo ndani yake katika muamala kama huu. Jambo la kwanza, hajulikani mwenyewe huyo Satoshi Nakamoto ni mtu ama ni grupu ya watu. Je, ni nchi nzima ambayo kwamba iendesha imejibandika jina kama hilo ili kukirepuka watu waende Japani wakamtafute Satoshi na wasimpate, hajulikani. Kwa hivyo waamiliana na kitu hujui mwenyewe ni nani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna jahala na gharar ndani yake. Hakuna uwazi, hakuna shafafia, hakuna transparency. Mara pap imeshuka, imefika 60,000 na karibu 65, mara imerudi 30,000 kwa muda mdogo, inapanda inashuka, haina utulivu. Kweli pesa za panda na kushuka, utasikia dola leo sijui iko 110, mara iko 108, lakini kwa namna hii imefika 60,000 na inrudi 30,000, kutoka milioni 7 mpaka milioni 3.5. Hatari sio ya kawaida. Vile vile katika hatari ambazo kwamba ziko ndani yake ni kutopatikana physically, yani ikikupotea tayari ishakupotea. Ukisahau tu wewe ile pini yako ama ile namba yako, tayari ndo ushapoteza pesa, hakuna wa kumrudia. Maana katika pesa za kawaida utarudi kwa banks ama kwa central bank, lakini utamrudia nani? Mwenyewe humjui. Na katika visa ambavyo kwamba vaenea katika mitandao ya kijamii, kuna kijana mmoja pande za Wales, Uingereza, anaitwa James. James amenunua, ilipoanza 2009 amenunua 7,500 Bitcoin, 7,500 kwa gharama ndogo, ifike hata dola 10 labda. Ameenda nazo, ilipofika 2013 zile 7,500 Bitcoin gharama yake ikawa ni milioni 7.5. Lakini kwa bahati mbaya kompyuta ikaharibika, hard disk yake akaitupa katika pipa la taka, akiwa amesahau kama ndani kuna Bitcoin zake. Watu wa kuokota taka wamezichukua taka, ikiwa hard disk iko ndani, wamekwenda kuitupa sehemu kubwa ambayo kwamba kuna ziko zaidi ya mita 10 chini taka. Baadaye ndo anakuja kukumbuka James, Bitcoin zangu ziko kwenye hard disk. Anakwenda anaomba ruhusa ili afukue, anakatazwa, na mpaka leo hajakata tamaa. Mamilioni atafuta mpaka mateknolojia ya kisasa katika kutafuta vitu vilivyopotea. Hivi sasa hizi tutazungumza kwa bei ya sasa ya Bitcoin, hizo 7,500 zake ni zaidi ya milioni 300 dola, zaidi ya milioni 300. Lakini nani amrudie ili apate kuitisha Bitcoin zake? Hakuna, imepotea, imepotea. Na ndio maana katika bahthi iliyofanywa na iliyotajwa na Washington Post miezi kama mitano iliyopita, wanasema 20% zishapotea tayari. Tumesema umetoa 21 million, sio? 20% zaidi ya milioni 2 zishapotea kwa sababu watu wamesahau namba zao. Kwa hivyo kuna risk hiyo ya kupoteza na huna pa kurudi kuitisha. Kuna risk ya mukamara, kuna riski ya kufanya kimari ndani yake. Ni kwa mimi natia pesa inaweza kupotea ama naweza kupata ziada. Kuna riski ndani yake Vile vile ya hackers wanaweza kuhack kweli, system ni kali na blockchain ni ngumu sana kuweza kuipasua, lakini habari juzi imekuja kwa kupitia BBC, wanasema 600 million hackers wameziiba katika cryptocurrencies, milioni 600 dola. Juzi tu habari hii, milioni 600. Sasa ukiniambia kuwa hapa una security katika pesa yako, security hiyo iko wapi ikiwa kuweza kuibwa milioni 600? Si kitambo katika nchi ya Uturuki kuna mmoja ameanzisha yake. Tumesema zipo nyingi na kila mmoja anaanzisha. Kuna bwana anaitwa Faruk ameanzisha yake, ameita Thodex. Thodex imepata pata kujulikana, imepata umaarufu, watu wameingia, wamefika watu 400,000. Pesa iliyoko ndani bilioni 2 dola, bilioni kwa bilioni 2 dola. Amepotea, ametoka nje ya nchi, amekwenda zake Albania na website ameifunga, amekimbia na bilioni 2 za watu. Hiyo security iko wapi? Maadamu hakuna serikali ambazo kwamba zimetambua, maadamu hakuna jiha ambayo kwamba imechukua dhamana kwa chochote kitokea murudi kwetu, hakuna security. Kwa hivyo hackers wanafanya kazi zao kama kawaida, watu wanakimbia na pesa ya watu kama kawaida. Kwa hivyo hii ni moja katika risk ambazo kwamba zinapatikana. Pia katika risk ni kuwa kuna natija gani ambayo kwamba itapatikana ikiwa kila mmoja atakuwa anajifungulia. Leo tuna 4,000 ama 8,000 na kwa muda wa miaka 10 zishafika 8,000. Baada ya miaka 10 mengine zitakuwa ngapi? 800,000, milioni 8. Watu watadili na ipi haswa? Faudha. Hii fujo inayoendelea katika mitandao, na sisi tunajua hatari na wizi unaoendelea kwa wingi. Wanasema kila mwaka kuna ibwa bilioni 700 katika mitandao ama katika internet. Wizi unaopatikana katika internet milioni 700 annually, kila mwaka, pesa kubwa ambayo kwamba inapotea. Kwa hivyo kuna riski nyingi ambazo kwamba zinahatarisha. Taib, nini mtazamo wa sharia katika swala kama hili? Sharia ya Kiislamu imekuja kuhifadhi almaqasidul khamsa. Kuna malengo makuu matano sharia inahifadhi: kuhifadhi dini, kuhifadhi mali, kuhifadhi akili, kuhifadhi nafsi na kuhifadhi kizazi, nasli. Haya mambo matano sharia imekuja kuyahifadhi. Moja ni hili la mali, na ndio kaambiwa almalu malullah, mali ni mali ya Mungu, si mali yangu wala yako. Ni wadia, ni deposit iko katika mikono yetu tu, lakini mwenyewe nani? Wa atuhum min mali llah, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni katika mali ya Allah ambayo kwamba amewapa. Kwa hivyo mali ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana qaum wa Nabiiullah Shuaib walipokuwa wanayachezea, wana fake zile pesa, akawaambia wala tabkhasu nnasa ashyaahum. Wingi katika mufasirina wakifasiri hii aya wanasema maana yake, angalia, musifeki hizo pesa mkaenda mkawapa watu pesa ambayo kwamba si sawa, si hakika, ambayo kwamba ni feki. Wengi katika mufasirina wanaeleza hivyo, wala tabkhasu nnasa ashyaahum. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa sababu wao wakiitakidi kuwa mali mali yao, kwa hivyo anaweza mtu kufanya chochote kile anachotaka. Mwisho akimwambia asalawatuka taamuruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Hivi hizi swala zako ya Shuaibu ndo zinakuamrisha tuache yale waliokuwa kiabudu wazee wetu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, na ndo zinazokuamrisha sisi tusifanye tunachotaka katika mali yetu. Si mali yetu, inshallah niachome mimi niawashe moto, mali si ni yangu. La, mali si yako, mali ni ya Mwenyezi Mungu, na mguu hautotingishika siku ya Kiyama, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusala an arba'in, mguu hautatingishika siku ya Kiyama mpaka uulizwe kuhusu mambo manne. An umrihi fima afna, utaulizwa kuhusu umri wako umeutumia katika nini. Wa an shababihi fima abla, na ushababu wako, ubarobaro wako, ujana wako umeutumia katika nini. Wa an ilmihi madha amila bihi, na elimu yako umeitumia, umeifanyia kazi vipi. Wa an malihi, Jambo la nne na la mwisho, na kuhusu mali yake, utaulizwa kuhusu mali, na swali la mali si moja katika kama yale mengine matatu. Maswali ya mali ni mawili, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ataulizwa kuhusu mali yake, umeachuma vipi, umeyapata kwa njia gani, wa fima anfaqa, na ameyatumia katika njia gani. Kuna maswali mawili, umeachuma vipi, umeyatumia vipi. Kwa hivyo sheria imekuwekea njia ya kuchuma ya halali na ikakukataza njia ya kuchuma ya haramu, kama vile imekuwekea njia ya kutumia ya halali ikakukataza njia ya kutumia ya haramu. Kote sheria imekupangia, kwa kuwa mali ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akaweka sheria yake ya kucontrol mali kama haya. Kwa hivyo huwezi kuja mtu ukasema nina freedom, mali ni yangu, nitafanya vile ninavyotaka. La, huna freedom. Kuna maswali ambayo kwamba yakusubiri. Wale wa ulimwengu wa kimagharibi wafanye watakacho, kwa sababu hawamtambui Mungu, atheism ndio iliyoenea kule, kwa sababu hawana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, hawana dini, hakuna thawabu wanayosubiri kutoka kwa Allah, wala hakuna iqabu na adhabu wanayoogopa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na wewe tuna tadayun, mimi na wewe tuna dini, tuna imani, lazima tuhofu, lazima tujue kuna maswali ambayo kwamba tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mambo ambayo kwamba Allah anayachukia subhanahu wa ta'ala, mambo matatu, akasema wayakrahu lakum thalath, Mwenyezi Mungu anachukia mambo matatu kwenu. La kwanza, qila wa qala, qila na qala, imesemekana, amesema, wa kathrata sual, na kuuliza maswali kwa wingi, wa idaat almal. Jambo la tatu ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analichukia kwetu ni kupoteza mali. Mwenyezi Mungu anachukia kupoteza mali. Kwa hivyo unapokwenda ukajisonza katika jambo ambalo kwamba lina risk na kuna hatari ambayo kwamba ya kupoteza mali ndani yake, sheria inakuzuia, inakukataza kuchukua hatua kama hiyo. Kwa hivyo himaya ya mali, kuhifadhi mali ni moja katika misingi mikubwa katika dini ya Kiislamu. Baada ya kuhifadhi dini, mtu atakikana ahifadhi mali yake. Naam, yafanyie kazi, yakuze, lakini katika njia ambazo kwamba hazina shubha ndani yake, sio katika njia ambazo kwamba kuna risk na kuna shubha ndani yake. Lakini vile vile asli katika mali kwenye sharia ya Kiislamu ni atamalluk, ni kuyamiliki, tamlik. Leo ikiwa kitu hukimiliki huwezi kukiuza. Ikiwa kitu hukimiliki huwezi kukikodisha. Huwezi kumwambia mtu na kuuzia njiwa walioko katika anga ya South B yote, si miliki yako. Huwezi kumwambia mtu na kuuzia samaki walioko katika ziwa la Victoria, si miliki yako. Kile unachokimiliki ndio utakiuza. Kwa hivyo wataka kuuza nyumba, tuoneshe kwanza title deed yake ya ardhi ambayo kwamba unamiliki. Utaka kuuza gari, tuoneshe logbook yake na ipo kwanza kwa jina lako. Unamiliki utauza, unamiliki utakodisha, lakini humiliki la. Sasa kitu hukimiliki kipo tu, ni manambari yapo katika interneti, haingii katika nini, katika mali kwa taarifu ambayo kwamba wanataja wana sheria. Kwa hivyo kiufupi tumepata taswira ya mali katika Uislamu na umuhimu wa kuyahifadhi, lakini vile vile tumepata taswira afwan, na vile vile tumeona risk ambazo kwamba zinapatikana kwa kupitia pesa kama hii ambayo kwamba ni ya kimitandao. Taib, nini tufanye? Hili ndo swali ambalo kwamba wengi wanauliza. Ndio shainia, ndio zipo, hatuna budi, tumetoka katika zilizokuwa zikitumika mwanzo. Unajua binadamu wamepitia mengi hapa njiani, eh? Walikuwa wakifanya muqayadha mwanzo katika kununua na kuuza. Ilikuwa kwanza ni muqayadha, nipe mimi vitunguu nikupe viazi, nipe hichi nikupe kile. Kulikuwa hakuna thamani ama hakuna pesa. Kisha kukaja dhahabu na fedha, kisha baadaye kukaja noti hizi ambazo kwamba tunatumia, kisha baadaye kukaja credit ambazo kwamba zipo katika mabenki kwa kutumia credit card tunafanya miamala. Na sasa tumefika katika zama za cryptocurrency. Tumefika katika zama za cryptocurrency. Nini cha kufanya ili itambulike na ikubalike kisheria? Lazima kuchukuliwe khatawat kadhaa, khutwa kadhaa. Sio kitu kimeanzishwa na mtu hajulikani Umekwenda umejiingiza ndani. La, itakapotokea jiha, kama kutatokea ni serikali ambazo kwamba zitakubaliana sisi tuanzishe cryptocurrency yetu ambayo kwamba tutaidhamini pale kutakapotokea lolote unaweza kurudi, ambayo kwamba tutaidhamini na ikawa katika taratibu za kisharia kikamilifu, hapo kunaweza kufanyiwa kazi. Na hili jambo si la kuelezwa kwa hutuba moja wala kwa muhadhara mmoja wala na mtu mmoja, lahitajia vikao ambavyo kwamba vimekusanya experts katika sharia, katika economy, katika IT, katika programming. Wote hawa wanafaa kukaa kwa pamoja waangalie mustakbali wetu. Manake wengi wanasema mustakbali ni wa cryptocurrency. Sawa, kweli mustakbali kwanza ni wa cryptocurrency, ama hii ni fuqaa, na kuna hatari, pengine ni bubble yaweza kupasuka wakati wowote, kama yalopasuka mingi katika tarehe ya kiuchumi ambayo kwamba tuyajua. Miaka 5 iliyopita hapa hapa katika mimbari hii hii tulisimama kuzungumzia public likes. Kwa wanaokumbuka wanakumbuka. Muamala ulienea kwa wingi katika jamii yetu, public likes. Website imekuja, ingiza 4,500 ufungue account, kisha utapewa ads 25. Kila ad moja ukiclick unapata shilingi 10. Kwa hivyo 25 na 250 kwa siku, kwa mwezi 7,500. Mtu anaona natia 4,000 unusu, mwezi huo huo zinarudi na 3,000 kwa juu, napata 7,500. Nzuri. Watu wakafanya, na kweli M-Pesa zilikuwa zinaingia, Walikuwa wanalipwa. Ile pesa ilipokuwa inaingia watu wakajua kweli kumbe si urongo. Watu wakaingiza zaidi. Wale walioingiza mwanzo, badili ya akaunti moja mtu akawa anafungua 10, badili nipate 7,500 wachapata 7,000, 75,000 mwisho wa mwezi. Na wale ambao kwamba walikuwa na wasiwasi kutia mkono kizani wakapata nguvu walipoona message za M-Pesa kwa rafiki zao, wacha tuingie. Watu wakaingia, wakaingia, ghafla website imefungwa. Wakenya inakadiriwa pesa walopoteza katika public life ni trilioni 3. Trilioni ngapi? 3. Athari iliyopatikana katika jamii nini? Ujambazi ulienea kwa sababu watu wengi walichukua madeni hawana kwenda kuingiza hapo. Ujambazi ukaenea. Mabinti waliokuwa wasoma katika vyuo vikuu, katika universities, waliongezeka mabarabarani kuuza miili kwa sababu pesa aliopewa na mzazi kalipe fee. Hii ni pesa ambayo kwamba utatumia ni matumizi ya kula kwako wakati unasoma. Amekwenda kuitia kwenye public likes, imefungwa website, anatoa wapi pesa? Ana uso wa kurudi kwa mzazi wake kuitisha tena pesa nyingine. Anachokifanya nini? Ameteremka barabarani, anauza mwili wake. Ukahaba ukaenea. Athari mbaya mbaya ambazo kwamba zimeenea katika jamii kwa sababu ya nini? Bubble kama hii ya kiuchumi ambayo kwamba ilitupitia. Lakini tatizo letu sisi hatupati somo. Haya yanatokea mingi ndani ya miaka 10 iliyopita, si moja wala mawili, yametokea mingi. Lakini wayuhibbuna almala hubban jamma, wanadamu tupenda mali, likitokea lolote pengine lina ukweli mara pap. Sasa ushajiuliza kama leo Bitcoin ikiamua ku shut down, ifunge haswa, uenda kumshika wapi? Satoshi Nakamoto mtoa wapi? Ambaye kwamba ulimwengu mzima hawajapata kumjua, tutamjua mimi na wewe? Hata kina CIA huko na kina Mossad, hizo mukhabarati kubwa kubwa za ulimwenguni hazijamjua Satoshi Nakamoto, tutamjua mimi na wewe? Leo kama leo likatokea kama la public likes, twenda wapi? Twenda kwa nani? Ahibati fillah, lazima tuwe makini katika kutafuta riziki zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila cha halali na kizuri ametuhalalishia, na vile vile kila kiovu na kibaya Mwenyezi Mungu ametuharamishia. Wayuhillu lakum at-tayyibat au yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, ametuambia katika Al-Qur'an al-Karim. Na akatutahadharisha kula mali ya watu pasi na haki, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Yanayoendelea katika cryptocurrencies ni akl mali al-ba'd bilbatil, kula mali ya watu kwa batil. Miezi kadhaa tu iliyopita, ama hata si miezi, ni miezi miwili tu, June tarehe 23 June, China iliamua pap ifunge soko kubwa la kumain Bitcoin. Bitcoin wakati huo iko zaidi ya 60,000, Inapanda iko 64 elekea 65. Ghafla Imesimamishwa na asilimia kubwa ya mining inafanywa China, ghafla imeshuka mpaka 30,000. Yule ambaye kwamba jana alinunua 60,000 akitarajia yapande enda 70, 80, kisha pap ameambiwa imefika 30, amehofia iteremke zaidi, pengine ameuza. Zile 30 za ziada alizohasirika zimeenda kwa nani? Huoni kama yameliwa mali ya mtu kwa batil hapo? Wala taakulu amwalakum bainakum bil batil. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, hadha rasulu rabbil alamin Jibril, anawaeleza masahaba zake, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Jibril, nafatha fi rawi, amenipulizia ndani mwangu, annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, kwa nafsi haitafariki mpaka ikamilishe riziki yake. Ile riziki iliyoandikiwa na Allah, sawa ulikuwa uipate kwa cryptocurrency ama kwa njia nyingine, riziki iliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu utaipata, utaipata. Kwa hivyo fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa ajmilu fi talab, na mfanye uzuri katika kuitafuta riziki. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu fi ma'siyati llah. Mtume asema isiwapelekee nyinyi ile riziki kuja polepole. Watu hawataki mimi niuze shilingi 10 nipate 15, iwe faida yangu ni 10, 5, rasilimali ni 10. Hawataki hivyo, wataka 10 wa milioni. Mbona yaja polepole? Hiyo polepole ina baraka ndani yake. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu fi ma'siyati llah, isiwapelekee katika kuitafuta katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allaha la yunalu ma indahu illa bitaati, Mwenyezi Mungu hakipatikani kilichoko kwake isipokuwa kwa taa yake. Utaka riziki ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia taa, si kwa kupitia maasi. Na yoyote yule ambaye kwamba hajali ni mlango upi imemjilia riziki yake, kama wanavyosema as-salafu salih, man lam yubali min ayi babin ata alayhi rizquhu, yule ambaye kwamba hajali ni mlango upi ambao kwamba riziki yake imekuja kwa kupitia mlango huo, lam yubali llahu min ayi babin min abwabi jahannama alqah au min ayi wadi min awdiyati jahannama alqah. Mwenyezi Mungu pia hatojali ni mlango upi katika milango ya jahannam ambayo kwamba atamtia. Kwa yule ambaye kwamba yuko ndani yake, nasiha yetu kwa yule ambaye kwamba tayari yuko ndani yake, tunamwambia kwanza stop kufanya mudharaba, achana nayo. Unaweza kuzistore lakini usishughulike kuuza na kununua, ziache hapo hapo. Ikiwa itafikia kiwango ikawa kuna waliodhamini na ikafika kiwango cha kuhalalisha, kwa sababu kwa sasa karibu Darul Ifta za ulimwenguni wengi wameharamisha. Itakapofika wakati ambao kwamba itakuwa tena riski hazipo na maulama wa sharia wamepitisha kuwa ni halali, utaendelea nayo. Kwa yule ambaye kwamba hajaingia, tunamwambia fadhali ukae nje. Huna haja kutia mkono wako katika kiza na katika shubha. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha kinachokutia shaka, nenda katika ambacho kwamba kikutia shaka. Kuna bidhaa nyingi, kuna biashara nyingi za kufanya katika ulimwengu huu. Huna haja kuingia katika sehemu ambayo kwamba kuna shubha ndani yake. Ama kuhusu zaka, sababu ni mali umeatia yamo ndani, zaka yake inakuwaje? Utaitolea zaka, lakini zaka utatoa kwa rasilimali ile rasilimali ambayo kwamba umeitia pale, ile capital ambayo kwamba umeitia wewe, umeitia milioni kwa mfano ya Kenya, lakini sasa imefika milioni 10. Ile milioni ulioitia, ile ziada si yako. Ile milioni ulioitia utaitolea zaka. Na wakati utaamua kutoka katika hiyo system, ikiwa utaziuza pesa utakayoipata, chukua haki yako, rasilimali capital yako ulioingiza, zilobaki zitoe sadaka katika kusaidia mambo ya kijamii. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, aturuzuku riziki za halali, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.